Mpenzi msikilizaji, karibu katika tafakari ya tarehe 18 mwezi wa 10 mwaka 2021, siku ya Jumatatu, ikiwa ni juma la 29 la mwaka B wa Kanisa, ambapo kanisa linafanya siku kuu ya Mtakatifu Luka Mwinjili. Masomo yetu, somo la kwanza linatoka waraka wa pili wa Mtume Paulo kwa Timotheo sura ya 4 aya ya 10 hadi aya ya 17. Injili yetu ni Injili ya Luka sura ya 10 aya ya kwanza hadi aya ya 9. Nikualike sasa mpenzi msikilizaji, tusikilize injili yetu ilivyoandikwa na mwinjili Luka sura ya 10 aya ya kwanza hadi aya ya 9. Bwana aliweka wengine 70, akawatuma wawili wawili wamtangulie kwenda kila mji na kila mahali alipokusudia kwenda mwenyewe. Akawaambia, mavuno ni mengi, lakini watendakazi ni wachache. Basi mwombeni Bwana wa mavuno apeleke watendakazi katika mavuno yake. Enendeni, angalieni na watuma kama wana-kondoo kati ya mbwa mwitu. Msichukue mfuko wala mkoba wala viatu, wala msimwamkie mtu njiani. Na nyumba yoyote mtakayoingia, semeni kwanza, amani iwemo nyumbani humu. Na akiwemo mwana wa amani, amani yenu itamkalia; la hayumo, amani yenu itarudi kwenu. Basi kaeni katika nyumba hiyo hiyo, mkila na kunywa vya kwao, maana mtendakazi amestahili kupewa ujira wake. Msihamehame kutoka nyumba hii kwenda nyumba hii. Na mji wowote mtakaoingia, wakiwakaribisha, vileni vyakula viwekwavyo mbele yenu. Wapozeni wagonjwa waliomo, waambieni, ufalme wa Mungu umewakaribia. Neno la Bwana. Mpenzi msikilizaji, nikualike sasa katika tafakari, ikiwa ni sikukuu ya Mtakatifu Luka Mwinjili. Mpenzi msikilizaji, kanisa zima ulimwenguni linafanya sikukuu ya Mtakatifu Luka Mwinjili. Yeye alisikia sauti ya Kristo ambaye aliandika habari zake katika Injili yake na habari za kanisa la mwanzo katika kitabu cha Matendo ya Mitume, ambavyo ujumbe wake unaofikia ulimwengu mzima kwa hivi sasa na hata sisi wenyewe. Luka alikuwa Mgiriki aliyeongokea Ukristo na baadaye kuwa msaada mkubwa sana kwa kanisa lote. Alijitahidi sana kuambatana na mitume wa Bwana, hasa aliambatana na Paulo na Petro, na kutoka kwao alipata ujumbe wenye kutulisha ambao uliandikwa katika Injili yake ya Luka na katika kitabu cha Matendo ya Mitume, kama nilivyosema hapo mwanzo. Kuwa mfuasi wa mitume nyakati hizo haikuwa rahisi, kwani mitume waliishi maisha ya kuwindwa na viongozi wabaya, na kipindi hicho kilikuwa ni kipindi cha kigumu sana, kipindi cha viongozi wa serikali walikuwa wakiwaua na kuwatesa na kuwachukulia kama wahalifu viongozi wa dini. Lakini Luka hakuweza kushtushwa na hilo, na hivyo kanisa linafanya sikukuu likimuenzi kwa utume wake na uinjilishaji wake katika maandiko matakatifu. Na kama tulivyosikia, mpenzi msikilizaji, katika injili yetu ya leo, ambapo tunamuona Yesu akiwachagua mitume wake na kutoa maagizo mbalimbali. Na kupitia sikukuu hii, wazo letu kuu tunaalikwa kutenda kazi ya Mungu vizuri kama alivyofanya huyu mwinjili Luka. Wafuasi wa Bwana wetu Yesu Kristo waliochaguliwa aliwatuma waende wawili wawili, akiwapa maagizo mbalimbali kwa ajili ya kuongoza kuweza kutenda vyema kazi ya Mungu. Na Yesu anaweza kwamba wasiwe watu wa kuzunguka zunguka na kuishia kusalimia watu na kupoteza muda na hivyo wakashindwa kuifanya vyema ile kazi. Basi yeye anawaambia kwamba wao wasipoteze muda, anawataka wawe mbele katika utume wao na kamwe wasisahau kazi iliyowapeleka. Ndiyo maana anawaambia wasichukue hiki, wasichukue hiki, wasichukue hiki. Basi mimi na wewe pia tunaambiwa na Yesu leo katika Injili hii tunapofanya sikukuu ya Mtakatifu Luka Mwinjili, anatuambia tunyanyuke na kwenda kuifanya vyema kazi ya Mungu kwa kuihubiri habari njema ya wokovu, kwa kumhubiri Kristo. Na kwa kufanya hivyo, tufanye kazi hiyo ya kuhubiri kwa kufuata utaratibu na maelekezo anatupatia Kristo katika Injili ya leo. Tuombe neema hizo kwa maombezi ya Mtakatifu Luka Mwinjili, yeye aliyefanya kazi na kuitenda kazi ya Mungu vizuri, atuombee mimi na wewe tuweze kuitenda kazi hii vizuri kwa moyo, bila kuogopa macho, maneno na makundi ya watu. Tumsifu Yesu Kristo. Tafakari hii imetokana nami Frateli Emmanuel Gimbuya kutoka Jimbo Katoliki la Shinyanga. Asanteni kwa kunisikiliza na watakia sikukuu njema ya Mtakatifu Luka Mwinjili, tafakari njema, na neema na baraka za Kristo ziendelee kukaa pamoja na sisi siku zote za maisha yetu. Lakini nakukumbusha mpenzi msikilizaji, ni kipindi cha mwezi wa Rozari Takatifu, ni mwezi wa mama. Tumkimbilie mama yetu Bikira Maria atuombee kwa mwanaye, ili tunaposali Rozari atuombee tuweze kuitenda vyema kazi ya Mungu kwa kuhubiri vyema Injili yake. Tumsifu Yesu Kristo.